Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wema Sepetu amechoshwa na shutuma na lawama ambazo zimeendelea kumwandama katika mitandao ya kijamii. Ameamua kuja kuwajibu baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali ambao wameendelea kumfuatilia katika maisha yake. Hii ni baada ya kuonekana kwamba yeye ni moja kati ya master chip sana hapa nyumbani Tanzania, kwamba amekuwa ni mtu fulani ambaye kila kona anaonekana. Yani hata kwenye baa za kawaida Wema amekuwa akionekana na watu wanamchukulia kwamba ni mtu fulani ambaye amejiweka poa sana, mbali tu na kuonekana sehemu za kawaida kutokana na jina lake kwamba ni star, alitakiwa kuwa very expensive, lakini amekuwa cheap sana. Hata watu ambao wana hang nao wameonekana kuwa ni watu wa kawaida sana, kitendo ambacho Wema anasema yale ni maisha yake na watu wamuache. Ametoa ya moyoni kiukweli, ameandika waraka fulani hivi mzito kupitia Instagram page yake. Wema aliposti video akiwa anacheza anafurahi na kuandika kwamba ifike muda tupeane break, tena tupeane break haswa, let me breathe, let me be. Hiki ni kitu nimekuwa nikisema na nitaendelea kukisema. Nakaa kimya, ila sasa naona ni too much. Jamani niacheni. God, kwani nimewahi kuwakosea nini? Kutwa midomoni mwenu. Can't a girl have fun? Nisifanye kitu. Mbona nakaaga kimya sana na kuna muda naamua kuwa mpole, sifanyi chochote ila kutwa kuniandama. Leave me in peace. Kwani nimewakosea nini? As if nikitoka na waomba hela ya pombe. What is wrong with you guys? So mnadhani mkiongea ndio itasaidia nini? Mnaniandama sana bwana, nimechoka. God, I am tired. Niacheni, niacheni, niacheni. Labda mlikuwa mnatakaje? Nisitoke nikae ndani nife na mawazo? Msinipangie maisha tafadhali. Kila mtu aishi atakavyo, sababu hakuna anayenijua. So please, anzeni kuandama watu wengine jamani, kwangu imetosha. Au hata kujipunguza kwenye mambo ya mitandao haitoshi. Najipunguza sababu sitaki. I want to live my life. As if nikitoka huwa navua nguo au nakaa uchi. Mnawazimu nyie. Yaani singekuwa Wema app na hii account ya Insta ningesha deactivate, maana naona inakuwa too much. Nyie mngependa kila saa kuwa attacked. Sasa basi, mnayoyasema yanaingia sikio la kulia, yanatokea sikio la kushoto. As you know, sijali wala nini, ila tu ikifika point nahitaji kusema I will say. Acheni ushamba, alafu muache kumuongelea dada yangu na baa yake, maana hapo ni kwangu, naenda kama naingia living room. Msinikafilishe nafsi please. Ha, utasema nimeiba. Kupangiana maisha ndio kitu sitaki jamani. Kwenda sehemu yoyote ni maamuzi yangu mimi. Aga, why Insta? Hivi kwani ni lazima kuwa na Insta? Nimechoka kuwa na Insta. Nataka black. Niacheni nipumzike. Hivi mimi ningekuwa ni wa kujichetua na kufanya mambo ya aibu ingekuwaje? Au ndio mnanionaga kama baraza la kusakamwa? Sitaki jamani. Ebo! Akamaliza kwa kuandika vile. Wema ameandika kiwaraka fulani hivi kirefu, kubwa zaidi ambalo alikuwa akilielezea katika huu waraka wake. Anahitaji kupumzishwa kwa sababu amekuwa akisemwa sana katika mitandao. Kila mmoja akikurupuka, akiamka huko alikotoka, akija kwenye mitandao, yeye ni Wema, ni Wema, ni Wema mpaka kuna kucha. Na imeonekana kwamba Wema siku hizi amekuwa akihang tu na watu wa ajabu ajabu. Watu wanasema hivyo, ingawa mimi sijui kama kuna mtu wa ajabu na mtu wa maana. Wema amekuwa akihang na wale unakuta ni wanaume lakini wanakuwa kama vile hawana tabia za kiume, wale kina Grace, sijui kina nani. Na siku hizi wamezidi, wamekuwa wengi sana. Akiposti video unamuona yuko na watu tofauti tofauti tu, wanaume unakuta wamejipodoa, wamefanya nini. Watu wanasemaga kwamba ni watu ambao wamekuwa wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, wanaume yani. Kwa watu wanakuwa wanasema kwamba Wema kwa status alionayo, jina kubwa, kwa nini anakuwa na hang na wale watu? Alafu si tu kuhang na wale watu, Wema amekuwa akionekana ni sehemu tu, yani sehemu za kawaida, ameenda baa, ameenda kufanya nini. Sasa watu wanakuwa wanajiuliza analinda vipi ile ustaa wake alionao, yani ile status alionao kwamba Wema ni star mkubwa, kwa sababu anakuwa anaonekana tu sehemu za kawaida cheap cheap, yani watu wanakuwa wanasema vile. Ndio maana wamekuwa wakimwandama, wanamsema katika mitandao, kwa anasema kwamba hapana, yeye ni mtu pia wa kawaida. Dada yake yule Nuru Amefungua baa. Wema pale kwa dada yake anaenda kumsupport, wanapiga story, wanafanya nini, lakini akionekana pale watu wanampiga picha, wanasema angalia Wema tu yuko baa ya kawaida, angalia Wema nini. Anasema jamani, pale ni kwa dada yangu, naingia kama kwangu, yani naingia kama naingia chumbani au naingia sebleni. Kwa nini mnakuwa mnaniandama? Acheni niishi maisha yangu, acheni niishi maisha ya furaha. Yani nikiingia Insta, nikienda huku, nikionekana, basi nakuja kusemwa vibaya. Hii ifike pahali mniangalie na mimi na maisha yangu, mnipe break. Kwa nini mimi tu kila siku? Tafuteni na watu wengine wa kusema. Ndicho ambacho alikuwa akimaanisha. Sasa ukiliangalia hili, kuna wakati unaona kama Wema yuko haki, kwa sababu kila mtu anatakiwa kuishi maisha yake. Kwani huo ustaa ni kitu gani ambacho kitamfanya Wema asitoke, asiende sehemu kuenjoy na marafiki eti kisa Wema ni star? Mbona watu majumbani kwao wanatoka? Kwa nini Wema? Kwa nini watu wamseme? Ndicho kitu ambacho Wema ameona hapana, ngoja nizungumze. Hii imekuja, kuna ni shabiki, sijui ni nani, ni mtu ambaye niliona post yake. Yeye kupitia Instagram page yake kuna kitu aliandika, ikapelekea baadhi ya watu wakaanza kumtag Wema, akasema hapa unamwambia Wema kijanja. Huyu mtu aliandika hivi: mastaa wa Bongo, yani kila kona ya starehe yupo, sehemu zingine hata sio level zake yupo. Watu sasa waliomzunguka anao hang nao, star yuko club Monday to Sunday, utasema mhudumu wa baa, yani hata akitokea sehemu hashtui, yani unamuona wa kawaida, kozi unamuona karibu kila siku da. Hata akisema afanye eventi watu waingie walipie kiingilio, nani ataenda? Mtu anazurula kwenye viklabu wanamuona kila siku, hakuna jipya. Yani mastaa wa Bongo da, waigeni basi hata Wanyamwezi wa mbele basi kidogo. Star wa Bongo yuko kwenye kila Snapchat za wadada wa bichi za kidimbwi kila siku, value yako inashuka, unaonekana wa kawaida sana. Ndicho ambacho aliandika huyo shabiki. Watu wakasema kwamba hapa atakuwa anamlenga Harmonize kwa sababu Harmonize amekuwa akionekana klabu, unaambiwa kila siku eti, na anaonekana tu na wadada wa kawaida hapo. Lakini watu wengine wakasema huyu atakuwa anamsema Wema. Nikaona watu wakawa na screenshot ile post yake, wanaunganisha na picha za Wema, matukio ya Wema, wanasema Wema jitambue, sijui nini, na hata wale watu ambao wamekuwa wakijiita timu Wema wakaanza kumwandama. Kwa hiyo nadhani kumbe Wema aliona. Wema amechoshwa jamani. Kwa kama wewe ni moja kati ya watu ambao umekuwa ukisema ni chipu ni nini, basi inabidi watu wamwache. Anasema ni maisha yake yamekuwa ni mitandaoni, kila siku watu kumsema tu. Lakini watu wengine wakasemaje, wewe pia umekuwa umejiweka chipu, msemo wao kukuita chipu. Yaani wewe kila unalolifanya unaleta Insta. Ndio maana na wenyewe wanayachukulia Insta. Kwa sababu kama ukifanya vitu vyako private, saa ngapi Insta wataanza kukusema? Saa ngapi watajua umeenda wapi, umefanya nini, umefanya nini? Utaishi maisha yako, lakini wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanajionyesha. Ndio maana na wao wanakusema. Kwa hiyo posti ya Wema imezua maneno mengi sana, tukaona si mbaya tukuletee. Utaweza kutoa maoni yako kutokana na hichi ambacho amekiandika Wema. Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.